Kama kulaumu wote tunalaumu, kama kukosoa wote tunakosoa, lakini kwa adabu. Mimi kilikuwa hakuna kitu kinachonikera, mimi nasema wazi wazi, kulikuwa hakuna kitu kinachonikera kama vitu viwili hivi. Kwanza, mtu unauguza mgonjwa Muhimbili, mpaka unamalizikiwa kila kitu, akifa humpati, lazima ukalipe milioni 5, 3 ngapi ambazo ndio gharama ya nani hii, zimerundikana. Kwa sisi masikini lazima zitarundikana tu. Maiti wako humpati, umemuuguza mpaka umeishiwa, alafu ndugu yako humpati kwenda kumzika mpaka ulipe hizo milioni 3. Mama jana katangaza rasmi lile tena lime marufuku, hospitali yoyote ile hairuhusiwi kufanya vile. Mtu akifa mwili ukabidhiwe kwa ndugu, alafu wao mpango wa kulipa utafanywa baadaye. Huo ndio ustaarabu. Sasa mnatakaje mama afanye hivi? Jamani, mama afanyeje? Kafanya hilo, katangaza jana rasmi kwamba mambo yakitimia, mkimtikia tiki ikipatikana ile, na inshallah Mwenyezi Mungu akuongozeni mumpe tiki. Sitikieni amina. Yaani amina yenyewe imekuwa ya lazima? Hapana, amina iwe ya laini kutoka moyoni mwenu, isitoke hii ya lazima. Lakini mama anastahiki kushukuriwa, kaliondosha hilo. Lakini kasema wazee wote wale ambao watakaougua magonjwa yasiyoambukiza, ambayo vipimo vyake vinakuwa ghali sana, vinasumbua, na matibabu yake ni tabu sana, yanasumbua kwa sisi malofa, wote watatibiwa bure, nilivyomuelewa jana. Sasa na mimi mzee hapa tayari, yani mimi tayari nishakuwa mzee, nitakosa kusupport hilo? Na nyie wengi mna mvi hapa, mnakosa kusupport hilo. Mtakuwa na akili msiposupport hilo, kwa sababu nyie malofa hapa. Na hata mkiwa tajiri, hujui siku hiyo wewe itakuwaje, bado utajiri unao au utakuwa lofa kama mimi? Mama anasema watu wote wale watapata vipimo na watatibiwa. Sasa niambie, ni hili debe au huu ndio uhakika? Huu ndio uhakika. Hivi kweli mama hastahiki kushukuriwa, aliyetizama kwamba dhiki ya watu ni ipi? Kwa sababu kiongozi lazima awe na jicho la kutizama dhiki ya raia wake, na hiyo ilikuwa ndiyo dhiki yetu. Na mimi wallahi nimehudhuria maziko mengi yenye hali kama hiyo, maiti yuko hospitali, tunasubiri pale, tunachanga ili kupata, na mnachanga ukoo mzima, hela hazitimii. Wallahi nimekuwepo siku moja huko huko, tumechanga ukoo mzima na majirani zetu na ndugu zetu, wake kwa waume, Wakristo, Waislamu, wallahi hela hazikutimia za kumgomboa marehemu. Sizungumzii jambo ambalo mimi halikunigusa, limenigusa mimi. Si ndo mtu kama nyie huu, mimi malaika hapa? Hakuna jongo malaika. Jongo ukisikia maana mtu anakula na kunywa. Na hapo hapo nilitoa hutuba hapo hapo nikasema, kwa sababu na wajumbe wenye viti vya serikali mitaa walikuwepo na nani wote tumechanga, lakini hazikutimia. Nikasema jamani, nyinyi wenye viti vya serikali, jamani semeni huko katika jambo ambalo baya kama hili hakuna, hili baya hili liondoke. Kumbe wananisikia, mama ananisikia. Nimesema huko, yule mama ana masikio, ana macho makali, kasikia kaona. Na sio mimi tu peke yangu, watu wengi wamesema na wamelalamika, kwa sababu jambo lilikaa vibaya. Unamnunua maiti, yaani unalipa milioni 3 ya kwenda kumfukia. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini mama kaona kwamba hapana, hili tuliondoshe. Muungwana siku zote lazima uombe mtawala wako awe muungwana, awe mtu anayesikia, awe mtu anayeamini kwamba hawa ninaotawala ni binadamu hawa.
Na mama anajua kwamba anatutawala sisi ni binadamu, tuna dhiki zetu, na miongoni mwa dhiki zetu ndio hizo. Alhamdulillah, mimi baada ya mawili hayo wala yani fanyeni tu tena kampeni mliobaki, fanyeni, lakini mimi sisikii ila yale kwa mimi yananitosha. Na baada ya jana sina muda tena wa kusikiliza kampeni wala nini, mimi nakwenda katika mikorosho yangu. Yani nikitoka hapa mimi nakwenda kwenye mikorosho yangu kufagilia mikorosho. Yamenitosha, alhamdulillahi rabbil alamina. Tarehe 20 na ngapi? 29. Unasikia bwana? Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin makhdudin wa talhin mamdudin wa dhillin mamdudin wa ma'in maskubin wa fakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'an faj'alnahunna abkaran 'urban atraban li ashabil yamin. Ashabul yamin, yani ukitiki kwa mama ndio unakuwa ashabul yamin, ukifanya vingine unakuwa ashabu shimali, kushotoni mwa ashabu shimali, fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karim innahum kanu. Basi ila kutosheni mpaka hapo, lakini lazima tuwe na akili na tusikilize. Mimi tu ndo sina muda tena wa kwenda kusikiliza, lakini hudhurieni katika mikutano yote ya vyama vyote, musikilize wanasema nini, lakini siamini kama mtasikia sera kama zile wala ilani kama zile, siamini. Lakini hudhurieni. Na mama amewapa viongozi wa upinzani wote magari makubwa kweli kweli, Land Cruiser 8 sijui nini sijui inaitwa X nini sijui ile Toyota Land Rover nini kubwa kweli kweli. Hata yule mzee nimemuona anakwenda kuchukua kadi ya urais nani ya urais, kenda na basikeli na basikeli, lakini kenda na basikeli anarudi na Land Cruiser ili akafanyie kampeni, aje mpaka Mkenda niliko mimi. Wallahi akija nitamkaribisha, unasikia bwana, kwa sababu kule kuna madafu, nitampa madafu, nazi pengine nitampa, isipokuwa ule mkwaju wa hivi ule mama, kwa sababu binadamu mgeni wako kaja, huwezi ukamwacha, kwa sababu sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Mtume anaamini siku ya Kiyama, amkirimu mgeni wake. Sasa mgeni kaja, ukose kumpa madafu kweli? Lazima utampa madafu, ndio ukarimu wetu sisi watu wa pwani. Nitampa madafu, isipokuwa ile fimbo ile, ile mama ile, insha Allah mama. Mimi nasema bila ya kutaradadi, na niliahidi kwamba huu wakati wa kampeni ukiwadia, mimi na neno ndio hili neno lenyewe.